Kama tayari sema. Naam, hiko ni kikosi cha mnyama Simba tayari kinawasili muda huu hapa kwenye uwanja wa New Amaan Complex Zanzibar, na hivyo ndivyo ambavyo mnyama anaingia tayari, usalama ukiwa ume simamiwa vya kutosha. Ni Stellenbosch kutoka South Africa, hao ni Stellenbosch kutoka South Africa. Hivyo ndivyo ambavyo wamewasili hapa kwenye dimba la New Amaan Complex. Hapa ni nje ya dimba la New Amaan Complex visiwani Zanzibar, na hii ndio hali halisi ilivyo. Tazama tayari mashabiki wamekwisha jitokeza kwa wingi. Mashabiki wamekuja jitokeza kwa wingi ndani ya uwanja. Ukiangalia utaona mashabiki hao wamekwisha ingia kwa ndani. Hapo ni ndani. Lakini kwa hapa nje hali ndio hii, mashabiki wakiwa wapo hapa, lakini tayari wageni kwa maana ya Stellenbosch wao wamekwisha wasili na wameingia, na kama ambavyo umeona hapo Stellenbosch wamekwisha wasili, lakini sisi hapa tunaangaza mashabiki ambao wamejitokeza kwa ajili ya kuhakikisha wanashuhudia mchezo huu ama wanafuatilia kila kinachoendelea hapa. Na mimi kama sisi tupo hapa kwa ajili ya kuhakikisha tunakuletea exclusive interviews pamoja na matukio yote muhimu. Hiyo yote ni kwa ajili tukujuze tu ile ama kukata kiu yako wewe ambaye unataka kujua nini ambacho kinaendelea hapa kwenye viwanja hivi vya New Amaan Complex Zanzibar. Mashabiki ni wengi kweli kweli wamejitokeza. Tutazame tu namna ambavyo mashabiki wao wamejitokeza, mashabiki wa Simba. Hiyo ndio hali halisi iliyoko nje ya uwanja huu wa New Amaan Complex visiwani Zanzibar. Stellenbosch wao tayari wamekwisha wasili, ikiwa ni mapema tu wao wamewasili kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wao, mchezo ambao unatarajiwa kuwa wa vuta ni kuvute. Mashabiki wao wamejitokeza kwa wingi kweli kweli kuhakikisha wanatoa support kwa timu yao, kuhakikisha wanatoa support kwa timu yao inaondoka na alama zote tatu pamoja na magoli matatu kwenye mchezo huu. Na mchezo marudiano utachezwa April 27 ama Jumapili ijayo. Ndio mchezo wa marudiano utachezwa kwenye mji wa Durban, South Africa. Maanake hata Stellenbosch nao pia watalazimika kusafiri kutoka nyumbani kwao Stellenbosch kwenda Durban kwa ajili ya mchezo huo. Kwa hiyo hali halisi ndio hiyo inayoendelea hapa, lakini pia hata ulinzi nao pia umeimarishwa vya kutosha. Ulinzi umeimarishwa vya kutosha kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa, kwa maana ya kwamba hakuna bugza yoyote ambayo unaweza kuipata kwa wewe ambaye unakuwa umejitokeza kwa ajili ya kuhakikisha. Jezi ambazo zimetapakaa hapa kwa wingi ni tofauti na inavyokuaga kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Mara nyingi unaweza ukaona jezi mchanganyiko, lakini leo utaona zaidi jezi ni za Simba. Na hii huenda labda ni kudhihirisha kwamba labda ni ngome yao, ndio maana uweze ukaona mchanganyiko wa jezi nyingine tofauti na uwanja wa Benjamin William Mkapa. Unaweza kuona hata jezi za timu nyingine, hata Yanga nao pia mahasimu zao, lakini jezi nyingi ambazo ziko hapa nje ya uwanja wa Amani ni si haba, hata wageni pia wapo, hata wageni pia wapo.